Kulingana na wataalam, heri kuundwa mahakama maalum humu nchini. Tatizo ni kwamba wabunge ndio watakaoamua, na kwa jinsi mambo yanavyokwenda wataamulia Wakenya hatua mwafaka.
Tusipokuwa na mahakama maalum, sio lazima kwamba tutaenda kwa mahakama ya kimataifa. Na kwa hivyo kunaonekana kuna wale katika bunge ambao wangetaka tuvutilie mbali mambo ya mahakama maalum ili kuwe na probability kwamba hatutaweza kule kwa International Criminal Court.
Lakini tayari Wakenya hawana imani na mahakama za sasa kutokana na jinsi tume zimeundwa bila kuwa na mafanikio yoyote. Tayari viongozi kama vile Uhuru Kenyatta amekwenda mahakamani kutaka jina lake kuondolewa kwenye orodha ya washukiwa katika ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu na kuibua swala ikiwa mahakama maalum itaendeshwa bila matatizo humu nchini.
Mahakama yaweza kutoa uamuzi kwamba ripoti ya Kenya National Commission on Human Rights isitumiwe. Lakini kwa special tribunal, kwa mahakama maalum, au tuseme kesi wakati ambapo zitaweza kufika kule kwa ICC, prosecutor ataweza kuzitumia bado. Hiyo hata kulingana na sheria za ICC, prosecutor ataweza kutumia ripoti yoyote ambayo amepata.
Wanasheria wanasema ikiwa uamuzi utakuwa kwenda Hague hautatufaidi, kwani waliotenda makosa madogo madogo watakwenda huru na wale waliotenda makosa makubwa makubwa huenda ikachukua muda kuwapata.
Should our matter go to the Hague, it may be years before consideration is given. And as we sit here as Kenyans, we must ask ourselves, can we afford to go through the general elections of 2012 with the burden and fear of another spate of violence?
Kufikia tarehe 28 Februari ndiyo siku ya mwisho ya maamuzi haya kufanywa na hatua za wabunge bungeni kuwa nyeti katika historia ya kutatua tabia ya kurejelea makosa humu nchini. Isabella Kituri, KTN Leo.